Mpaka mimi mwenyewe nimejenga mboma kwangu, ilibidi nikahama kwangu juu wanakuja kunithreaten wakiniambia kama sitamaliza hiyo kesi wataniua mimi na watoto wangu. Na
Kuna mtu anauliza hapa kwa comment section,
eh,
una mwako we Meru unajenga Meru, how comes uko hii kesi iko Kasarani police station? Watu wanataka kuelewa hapo kuliendaje.
Niliripoti Kasarani Police Station sababu mimi ni mkaaji wa Kasarani na nilikuwa nalipa cement zingine na check, zingine na cash, zingine na bank, na hizo transaction zote nilikuwa nafanya kwa branch ya banki yangu Kasarani.
Okay.
Ndio maana niliripoti Kasarani.
Okay.
After that vile mi nilirudi station nikapata mtu ameachiliwa na akapewa ile exhibit, ile cement mbaya yenye ilikuwa imepimwa na KEBS wakasema ni mbaya, nikapata amerudishiwa iende ikauziwa wananchi. Mnanisikia?
Eh, tunakusikia.
Tunakusikia.
Mnanisikia?
Ati nini?
Eh,
Eh, tunakusikia.
Wakati nilipata imeachiliwa, huyo OCPD alikasirika sana. Huyo OCPD alikuwa hiyo wakati Kasarani, alikasirika sana na akaweza kunituma kwa police internal affairs, akaniambia niende nilalamike, nimeripoti kesi, wakashika mtu na wakashika exhibit na zikapimwa, na akaita yeye mwenyewe KEBS na wakapima na ikakuwa cement ni fake. Na baadaye huyo mtu ameachiliwa bila ruhusa yake na akapewa mpaka zile exhibit mpaka zile cement mbaya zikarudishwa kwa wananchi kuuziwa wananchi. Mimi niliweza kuenda kwa internal affairs na nikaelezea na nikaona wakubwa na internal affairs wakakuwa wana cooperate sana na wakakuwa wazuri sana kwangu na wakafuatilia vile ifaayo. Wakaanza na kwanza kuenda kwa KEBS wakachukua hizo kopi zenye zilikuwa kwa KEBS, wakaenda kila mahali, wakakuja kwa nyumba yangu wakachukua samples, wakachukua picha, wakachukua kila kitu.
Wewe Alma unaulizwa, Alma unaulizwa Matungu MCA Evans Mawira. He's my buddy.
Mitungu.
Is he aware? Eh, umemjulisha?
Yes, yes, ndio, hakuna mtu ajui hata
Anajua?
Wacha kwanza aendelee na story.
Evans Mawira.
Hebu story kwanza iflow.
Okay.
Tutauliza maswali. Waimani taandika hado maswali yote. Tutauliza maswali.
Eh, sawa.
Hiyo maswali yote mnauliza kama cement ilikuwa cheap compared na other cement, hizo zote atajibu. Kwanza tumalizie story.
Wakati nilienda kwa internal affairs wakakuwa wakacooperate sana, wakafuatilia kuanzia zero, wakaenda kwa KEBS wakachukua hizo results, wakaenda kwa nyumba yangu wakachukua picha, wakachukua samples zote zikapimwa tena na wakaweza kuleta file kwa ODPP Nairobi. Wakati file ilipelekwa kwa ODPP Nairobi ilikaa 8 months kama imepotelea huko. Internal Affairs wakienda kuuliza file wanaambiwa ipatikani. Mimi nikienda kuuliza file naambiwa ipatikani. Iliweza kupotea kama miezi 8. Wakati nilienda huko nikakuwa naenda huko mara kwa mara mpaka mkubwa wa huko akanotice kuna mama anapata kwa gate kila asubuhi akiingia kwa ofisi yake. Ndiye aliweza kuniuliza, akakuwa ni Mmeru mwenzangu, akakuwa akasikia naongea na simu na Kimeru, akaniuliza nataka nini, nikamuelezea. Ndio nikakuwa mpaka na barua ya internal affairs ya kuonyesha hiyo faili ililetwa kwa ODPP Nairobi. Wakatafuta hiyo faili, iliweza kutafutwa kama wiki moja, ndio ilipatikana kwa files za 2018, za 2008. Ilikuwa ilitafutwa faili moja kwa moja ikapatikana kwa faili za kitambo ikiwa imeingizwa huko ndani. Wakati hiyo faili ilipatikana, ndio ODPP aliandika barua ya kusema hao watu washtakiwe na hao askari wenye waliachilia cement. Lakini askari sikuona wakiwa na shinda juu askari wao walikuja in the picture na wakasema wao walienda in the scene na wakashika Mtu wa cement na wakamleta police station. Sasa wajui mkubwa wao kwa nini alimuachilia na akampea exhibit mbaya yenye imepimwa ikasemekana ni mbaya, akapea huyo mhalifu hiyo cement tena irudi iuziwe wananchi. After hiyo nikaambiwa niende niripoti hiyo kesi Meru. OCPD wa Kasarani akaniambia hata kama unafaa uripoti Meru, walifaa hata kama kesi ni ya Meru na wameshika mtu na exhibit, walifaa kutransfer huyu mtu Meru na hizo exhibit. Hawakuwa wanafaa waachilie hizo exhibit na wampatie na wamuachilie. Wakati niliripoti Meru, Meru alicooperate sana, wakaanza pia wao uchunguzi mpya DCI Nkubu Police Station. Wakaanza uchunguzi yao, although pia hiyo uchunguzi yao ilitake one year, but waliifanya fairly juu walianza uchunguzi kuanzia zero mpaka wakaenda huko kwa Simba Cement kuwapelekea barua, wakaenda kwa Blue Triangle kuwapelekea barua, wakaenda kwa huyo mtu akaitwa andike statement akakataa. Huyo hardware wote wakaitwa, wenye walikuja wakakuja, wenye hawakukuja hawakukuja. Hata kama faili ilikaa Nkubu Police Station one year, walishughulika juu hiyo faili ilikuwa inapelekwa hivi inapelekwa hivi, lakini walishughulika vile ifaavyo. Na baadaye vile faili ilipelekwa kotini, ikasemekana huyu mtu anatengeneza cement ashtakiwe Milimani Court, huyu mtu wa hardware ashtakiwe Nkubu Court. Mimi nikaweza kuandika barua nikasema hiyo kesi ishikanishwe, niweze kukesi na wao kama ni Nkubu Court ama kama ni Milimani Court. Lakini ombi langu, huyo mtu anatengeneza cement hiyo fake akakimbizana na hiyo maneno na hiyo barua yangu ikakataliwa, ikadecliniwa, ikasemekana mmoja akesie Nairobi, mwingine akesie Meru, of which huyo wa hardware ndiye anachukuanga cement ana supply, si kwangu tu ana supply, juu ana supply Meru yote, Tharaka yote, Chuka yote, Tigania yote. Huyo wa hardware ni supplier wa huyu. Huyu akitengeneza cement, huyu wa hardware ndiye anamsupplyia. Sababu hata mtu binafsi akienda hawezi uziwa cement pale juu anaweza ogopa akuwe anaenda kufanya uchunguzi. Kwa hivyo huyu mtu wa hardware ndio anachukuanga anamsupplyia kwa watu wengi. Na kuanzia hapo kesi inapewa date, inapewa date. Baadaye wamekuwa wakikuja kunithreaten huyo mtu wa hardware na huyo mtu wa kutengeneza cement, mpaka mimi mwenyewe nimejenga mboma kwangu, ilibidi nikahama kwangu juu wanakuja kunithreaten wakiniambia kama sitamaliza hiyo kesi wataniua mimi na watoto wangu. Na wakati tulienda kotini niliweza kusema, lakini hakuna hatua ilichukuliwa. Niliweza kusema hata niko na ombi vile wamekuwa wakikuja wananithreaten, wanakuja wanapata caretaker wangu, wanamthreaten, wanamwambia lazima awaonyeshe mimi mahali niko, lazima awaonyeshe mahali niko, na lazima aniambie kama sita drop hiyo kesi maisha yangu na watoto, kama napenda maisha yangu na ya watoto wangu, ni drop hiyo kesi na ni withdraw hiyo kesi. Na caretaker wangu akakuwa kila mara wanakuja kunitafuta, wanakuja wamevaa mask na miwani shades za black na mamavin wamejificha. Kila wakati caretaker akikuja anaenda police station anapewa ombi, na mimi wakati naenda kotini nasema, lakini hakuna hatua imechukuliwa mpaka saa hii. Mimi nilizima simu zangu zote, naombanga simu, naombanga watu simu juu simu zangu wanajua namba zangu, nilizima juu naogopa wanitrack waniue juu already washani threat. Naomba tu Wakenya wanisaidie, sababu kutoka hiyo wakati nimekuwa na stress, nimekuwa na maloan, nilichukua maloan ya kujenga hiyo nyumba, nilikuwa nimechukua maloan Platinums na Mwananchi Credit na banki zingine. Nilichukua maloans nijenge hiyo nyumba, maloan zingine nilishindwa kulipa, zingine nilichotwa, na nasikia uchungu sana nikiona hiyo nyumba iko hapo na hiyo nyumba lazima idemolishiwe, na bado wanakuja kunithreaten hadi nilishindwa kukaa kwangu in peace.
Nakaanga nyumba za kukomboa na nikiwa na nyumba yangu nimejenga. Nakaanga maisha ya kujificha, nakaanga maisha yangu ikiwa hatarini, hata watoto wangu hawezi toka nje kucheza juu naogopa. Nimethreateniwa na hao. Naomba Wakenya wanisaidie nipate justice. Siwezi hata kukaa na amani, siwezi hata kuenda mahali na amani juu nathreateniwa na waliniambia nisipoachana na hiyo kesi wataniua. Naomba Wakenya wanisaidie, ni hasara kubwa sana kwangu. Maloan zingine nilishindwa kulipa nikachotwa, zingine nikang'ang'ana nikalipa, na nalipa maloan nikiona nyumba iko hapo na nyumba lazima idemolishiwe juu imekatika katika yote, kwingine imeanguka, kwingine iko lazima idemolishiwe yote. Nimeweka pesa yangu hapo mingi, hata masomo ya watoto wangu iliathirika, hata maisha yangu iliathirika, nikashikwa na magonjwa ingine yenye na kunywia dawa kila siku, nikashikwa hadi na presha juu ya hiyo nyumba, nikakuwa maisha yangu iko hatarini. Naomba tu Wakenya nisaidieni nipate justice. Jasho yangu nimetafuta kwa miaka mingi ilipotelea chini, na above all that wanakuja kunithreaten wakiniambia wataniua, hata siwezi kukaa kwangu. Naishingi nyumba za kukomboa hata nikiwa na nyumba yangu. Nilihama juu anakuja kunitafuta kila wakati. Naomba Wakenya wanisaidie. Hakuna nyumba ya media sijaingia, hakuna ofisi sijaingia. Hata Priscilla wa Imani tulipatana na yeye, nikienda kwa gavana kumtafuta anipe usaidizi nipate justice. Hakuna mahali sijakanyanga, hakuna kwa media sijakanyanga, lakini kwa hizo media zote Simon Kibe ndiye alisikia kilio yangu. Simon Kibe ndiye alisikia kilio yangu, akanifanyia interview ikaenda viral, ndio Priscilla wa Imani akaiona, nikamuelezea sijawahi saidika, ndiye akaniambia ataunganisha TikTokers wanisaidie nipate justice. Naomba Wakenya wanisaidie nipate justice. Pesa yangu nimetafuta miaka yote imeishia chini, mpaka watoto wangu wananiulizanga, nalianga kila wakati. Hakuna mlima sijaenda Kenya kufast, nimeenda milima yote, hakuna mlima hata moja sijaenda fasting kuomba. Nimeenda nimeomba mpaka nauliza, kwani Mungu wangu uko wapi unijibu? Hao watu biashara zao zinaendelea, mimi mambo yangu yote ilisimama, hata maisha yangu ikaenda chini. Naomba tu Wakenya wanisaidie. Hii Kenya hakuna mahali sijatafuta justice, hakuna mahali sijaenda, hakuna mheshimiwa hata mmoja sijatafuta, but sijapata justice hata kidogo. Naumia Wakenya, naomba munisaidie nipate justice.
Get to cry with strangers online. We.
Oho, Priscilla, Priscilla, hi Priscilla.
Hauka Mungu na.
Priscilla no warie kana Banyamu. Priscilla no warie kana Banyamu muhe a break. Just a break of 10 minutes kindly.
Onawe no warie kamungu nauga kaundu.
Ĩni onawe nduge mawoni Ngai.
Oh, nĩ ngugaga atĩrĩrĩ, kesi ĩyo yake ĩna emergency na tũtingĩremwo nĩ ũrĩa tũgwĩka ithuothe twĩ haha, nĩ tũĩ ũrĩa twĩkaga na nĩ tũĩ ũrĩa twĩ supposed gwĩka. Kwa hivyo hii kesi iko na emergency. Huyu mama anaweza kaa mahali yako, hatuwezi muuliza kwenye yako juu tumesikia anatafutwa.
Sisi wenyewe tunaweza patana ama tuongee nyuma ya tent Banya, although hatuwezi ongea nyuma ya tent, tunaweza ongea na
Wacha tuongee kila kitu hapa.
Tunaongea hapa.
Tunaongea kila kitu hapa.
Hakuna haja ya nyuma ya tent.
Yeah.
Twarie kila kindu giothe haha.
Tunaweza ongea Niguo
Tunasema hapa.
niguo ndona Banya, tunaweza ongea mahali tutapatana, tuone vile tutafanya kuhusu huyu mama, kwa si kesi yake iko na emergency.
Mbaya mbaya. Hey.
Unajua na imagine
Mami,
Nini?
ndakoragwo e mũrwaru mĩrimũ yake yothe yaumire hau.
Meanwhile,
Kama
Alma, Alma,
Yes.
Meanwhile
acha kulia sasa. It's okay.
Nitakutumia namba ya nani ya Grace Destiny.
Acha kulia.
Meanwhile nitakutumia namba ya
Sawa.
Nyamaza sasa, usilie tena.
Grace Destiny na ni connect na mtu anaitwa Dr. Pesh au wamama wawili wataweza kukuongeresha their counselors. Nimekuwa kumweka counseling.
Hebu wacha
Villager hata hingũrĩra maiki yaku onayo warie. Villager kwanza ni wa kwenyu Meru, hata ako kwa real estate industry. Na Villager, fungulia mic brother. Habari ya masiku.
Banya, Banya, hebu kwanza tujue, asiogope kusema hiyo hardware hapa.
Eh. Toka na toka na kamera.
Asiogope kusema Sahii tuko
Isemwe hapa.
Alma kuja na kamera.
Hiyo hardware isemwe.
Aseme hardware ni gani? Yes.
Oye.
Sahii uko safe mama, sema kila kitu.
Nimemhurumia.
Hiyo hardware iseme, alafu sasa unyamaze.
Aseme hiyo hardware kabisa.
Hiyo hardware inaitwa Sparks Hardware, iko Mitunguu, Meru County.
Hebu andika, andika hapa Banya.
Inaitwa Sparks Hardware.
Inaitwa nini?
Inaitwa
Haya andũ aitũ rũciũ twĩke video
Sparks Hardware.
Sparks Hardware Mitunguu.
mũtagi hardware ĩyo. Kesho kwanza kila mtu afanye video kesho tutag hiyo hardware hiyo
Sparks Hardware.
Na still Na still mi ningetaka
story iende viral. Tondu mutumia ũyũ nĩtũgũthika huyu tutazika tukiangalia.
Mi ningetaka Banya, ningetaka pia akuje na kamera, akuje na kamera kama inawezekana, ndio tumtagi na picha yake na nini yake, watu wote wamjue, ndio wale watu wote wamekosa kumsaidia waaibike.
Hebu kwanza nitafute.
'Cause in the first place huyo OCPD wa Kasarani ako na makosa.
Huwa tunatafuta justice TikTok.
Ile time hiyo exhibit iliachiliwa na mama na huyo akaachiliwa mwenye hardware, angefuatilia hiyo kesi. Hiyo haikuwa kesi ya kupelekwa kwa nini kwa IPOA ama huko ilipelekwa.
Na ujue hiyo kitu yote anasema ameshare hizo documents zote na Waimani amenirushia zingine, so it's a very authentic case, eh? Very genuine case. Village afungulia mic my brother.
Hi Mbanya.
Hi, habari ya masiku, how are you?
Poa sana. Nimekaa miezi mingi sijaenda live, lakini hii kesi imeniuma mahali nilipoona umetengeneza video. Ukasema jioni. That's why I'm here. I'm very sorry for Karemi. It is very unfortunate. But for you to get the context, leo I'm aware kuna kampuni hii na unaona hizi kampuni zinapelekanga hii concrete mix. Kuna kampuni moja leo watu hawajaenda kazi juu walinunua cement wakamix, wanapelekea clients, kumbe ni cement mbaya.
Kai.
So unaweza imagine kampuni mzima all employees wamesema wameisha kazi today.
Ane, Sijui kama ni hii nimeweka hapa ama ni hiyo. Inaweza kuwa ni hiyo iko kwa nini?
Na Banya urudi big screen, hatuwezi share na tunataka watu wengi sana wafike.
Hebu niweke big screen. Ni hiyo ama ni gani?
Ndiyo, ni hiyo, ni hiyo.
Ni hii. Eh, ni hii.
Ndiyo, ni hiyo. Ni hiyo.
Wa, hii ndio cement fake Meru. Na ninasikia hizi hardware ni mingi sana by the way.
Huyu ndiye anasupply, huyu ndiye anasupply wote.
Na si hardware watu waende hapo wa occupy.
So guys, hiyo ndio hardware.
Wacha kwanza tufanye video so that before before tuoccupy hapo kwanza we create
Hiyo ndio tunapanga.
Tunatafuta solution.
the awareness.
Sisi tunataka huyu mama apate justice.
So hiyo ndio hardware.
Kupata justice si mambo na kuoccupy. Huyu mwenye hii hardware lazima tumtembelee.
Analipa pesa ama hatalipa?
Pesa lazima alipe nazo.
Kila mtu, hii ndio hardware. Hii ndio hardware.
He, he, he. Juu wataua mpaka watu. Sasa next ni watu watakufa. Juu watauza hiyo cement.
By asubuhi itakuwa imeenda viral.
Watauza hii cement.
Hiyo.
Unajua niko na do you know how many inbox niko nazo za watu wakiteta juu ya simiti?
Banya pandisha Dr. Pesh. Banya pandisha Dr. Pesh.
Ndio hiyo hardware yenye inasumbua watu.
Acha tu screenshot.
Hebu kila mtu screenshot. Ndio hiyo, hiyo ndio inasumbua mama.
Wewe.
Na ni single mother, hata hana bwana wa kumtetea.
Ni hiyo. Imagine.
Alma, Alma, hebu nikuulize swali. Hii hardware iko owned by a man ama a woman?
Hii ndio ilikuwa owned by a man and a woman. Wakati nilianza kupeleka kesi, man, woman akajitoa, ikabaki ni man ana own. Hata niko na document yake iko registered.
Huyo mama alijitoa, unamjua?
Ndio nawajua wote. Hiyo hardware ilikuwa ya mama na bwana. Wakati nilianza kufuatilia kesi, wakati
Kwa hivyo tukataka ku for instance,
niliripoti kesi ndio mama akajitoa, njuni wawili wako joint, bibi na bwana. Bibi akajitoa kwa jina ya hardware, bwana akabaki, lakini ni mama anauzanga hiyo hardware na hata hiyo cement ni mimi, ni yeye aliniuzia, niko na receipt zote, niko na kila kitu. Kwanza saa hii hata ilijengwa vingine, hizo picha ni za kitambo.
so
Saa hii imejengwa ikakuwa kubwa.
Wacha niitafute.
Hizi picha kitambo, hizi picha ni za kitambo.
Wacha nitafute. Wacha niitafute.
alafu nikuulize, huyo mtu ashai kuapproach wewe mwenyewe kukuambia u drop the case? Have you ever had one on one? Anatumaga akina nani?
Hajawahi ni approach. Ile approach aliniambia hakuna mahali nitampeleka, hata niende wapi, hakuna vile nitamfanya. Akaniambia kama ni umaraya napiganga ama kama ni umaraya nilikuwa nimepiga nipate hiyo pesa nijenge hiyo nyumba, niendelee kuipiga, nibomoe nyumba nijenge tena, nisitegemee pesa yake na hakuna mahali nitampeleka.
God.
Kwani hana akili?
Ati hakuna mahali atapelekwa.
Oh my God.
Aliniambia hakuna mahali nitampeleka hata niende wapi. Mpaka saa ingine kuna wakati hata alinipigia simu mwezi wa 5 last year akaniambia enda mahali kote unaenda na hakuna mahali utanipeleka. Hiyo pesa unaharibu, ndio ungebomoa pesa yako ujenge ingine, hakuna mahali utanipeleka.
What?
Huyo atajua ajui.
Ati kama ni umalaya ulikuwa unapiga upate hiyo pesa urudi ukapige.
Atastuka kama mwalimu wa maths.
Tena.
God. Kai.
Alma, wacha nikwambie kitu, do not worry. Ukiwa umeona sahii Mungu amekusaidia, umeanza a step. So sahii don't cry. Umekuwa ukilia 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 ukiwa kwa giza.
Mbuyo, nasikia uchungu, nimekuwa nikilia maisha
Right now I know, Alma, I know, but it is gonna be well, Alma. Sometimes inakuaga the 11th hour is always the darkest, but very close to light.
Mpaka imagine kwa hii kilio yote nikapoteza mtoto, ndio hiyo nyumba, depression ikanipiga.
Ay,
Mtoto alifanya nini Alma?
you're a strong woman.
Alipass tu, hakuwa mgonjwa, mi mwenyewe nikakuwa mgonjwa. Nilipigwa na stroke, nikaenda hospitali nikakaa five.
Mtoto wa miaka ngapi?
Alikuwa one year, sijui alifanya nini, alipata joto tu.
Lakini hata kama amnipendagi bado kuna problem, si unaona venye ako na masaibu mob. Lakini usijali, itakuwa tu poa, usiworry, it's gonna be well.
Banya, Banya, Banya.
Hmm?
Saidieni, saidieni mama.
Hebu tujaribu kufikiria the step yenye tutachukua kwa sababu we have to help this lady.
God, yani
Hebu sikieni katoto kanasema tusaidieni mama. Oi guys.
Eh?
Ah, hiyo ndio Sparks Hardware hiyo.
Mungu hata analia. Mtoto analia hapo anasema saidieni mama.
Wapi?
Hebu lete kwa screen.
Haya, nani unazitoa wapi?
Lete Spark.
Huyu
Google.
Mi sijaiona.
Abu acha iweke.
hebu leta, hebu ilete.
Abu banyaka.
Wacha weka tu screenshot.
Lakini aliongea vibaya, that was so rude.
Ndio inaitwa Sparks Hardware.
Alright. Hii ndio latest.
Yes, hiyo ndio Spark. Yeah, hii ndio latest.
Ah, sio saa hii sio hiyo latest.
I think. Hii sio latest.
Saa hii wamejenga, wameongeza building zingine wakashikanisha ikakuwa ndio ya kubwa.
Bado uko Meru?
Ai, nĩ ũrĩa maiyĩte.
Wameongeza ikakuwa double. Sasa hii ni building moja, wameongeza building ingine ikakuwa ndio ya kubwa.
Mnajua niko na inbox ngapi hapa za watu wananiambia nyumba zao hazikauki. Unajua ni watu wangapi waliacha kujenga nyumba at foundation juu ya shida ya simiti, juu ya hiyo video nilifanya mchana?
Si hiyo ni kuua watu Mbanya, huyu mtu anaua watu.
Imagine.
Wow.
Nĩ kũraga
Aki kweli, si ni ukweli.
This is very dangerous.
Ni kuua.
Mbanya,
Simiti ukiambiwa
Eh?
the first step ni kwanza kulobby hao watu wote ambao wamekuandikia and then including the lady,
Kabisa.
ndio iwe na weight.
My goodness.
Hey, hiyo ni wizi jamani.
Mi hata I think tu evidence ya huyu Alma yenyewe is enough.
Guy. Wow.
Hiyo evidence is enough.
Hiyo imetosha.
Juu ako na kila kitu.
This evidence is enough.
Ngoja, Alma, kuna wakati
Moyo. Haya wenye wanaandika hapa ati ichomwa, ikichomwa huyu mwanamke amepata justice.
Ngoja.
Hatutaki kuharibia mtu kazi yake, tunataka tu tupewe kenye
Hakuna biashara tunaharibu.
Ah, hakuna hapana.
Tunakujia.
Huwezi haribia mtu maisha alafu yako isiharibiwe. Fire fire.
Ngoja, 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 ngoja before ni drop watu hapa. Tuthie na mutaratara. Hata Alma hakuwa
Tunataka kwanza tupate justice.
Ngoja, hata Alma hakuwa amemaliza story. Alma kuna story alikuwa amesema huyo mtu alishikwa akapelekwa kotini. Alafu akatoka. Alma, ebu continue with that story. Juu Alma hajamaliza story. Before tuanze kumpatia advice, you just need to know what really happened. Eh? Tondu rekeni ndimwire andu aria mena thina wa thimiti thaa ici is crazy. Na rĩrĩ ngũria Alma, kwa koti hawa watu wanauza hii cement fake. Hizi makaratasi za hizi brand kubwa kubwa wanasema wanatoa wapi hizo makaratasi? Hebu tupatie story.
Hizo brand wanasema wanatoa kwa hizo kampuni zenyewe. Lakini hao watu wa kampuni walikuja wakaandika statement kusema hiyo cement sio yao, lakini kama hawakuwa wanashirikiana nao, mbona hawakuwashtaki? Unapata, unajua ukipata mtu amefake kitu yako lazima umshtaki, lakini hawakuwashtaki. Walikuja tu wakaandika statement kusema hiyo karatasi ni zao, lakini cement sio zao, imefekiwa, cement yao imefekiwa, but hawajastaki hawa watu.
Alma, wewe unafaa
Unajua ni kwa nini Alma hawajawastaki? Kwa sababu kuna kampuni hazipendi drama. What happens is yeye wao kenye watadu wanaweza itisha huyu jamaa do fulani kama kampuni, like hii story isiende mbali nini nini, isikuwe drama. But hiyo hata isikushtue Alma, you know you lost your money there, right? And uko sure uli lose do zako zote wapi? Hapo. The best thing to do si kuharibu hiyo biashara ama kwenda na watu wafanye vibaya. Mimi I think the best thing we can do is to contact the guy kwanza to respond from his reaction.
Alafu huyo ngai wakati alienda akashikwa, ile siku ya kwanza alishikwa police station, alienda akapewa cash bill ya kulala ndani. Aliniambia nilikuambia hakuna mahali utanipeleka. Alienda akapewa cash bill ya 20,000 police station, akatoka police station vile alienda kotini bado akapewa hiyo cash bill ya 20,000. Akaniambia nilikwambia hakuna mahali utanipeleka, ni wakati wako unapoteza. Huyo wa hardware huyu na yeye wa kutengeneza, wakati alishikwa aliitishwa cash bill ya 200. To make the matter worse, huyu anatengeneza hiyo siku alienda kumshika tena after internal affairs kuchunguza, polisi walifanya kazi mzuri sana na wakaenda wakamshika. Wakati walienda kumshika, alipatikana bado anatengeneza cement na zikashikwa lori over 20 kwake zikiwa zinapakiwa hiyo cement fake. Kwa hivyo akaletwa kotini na kesi yangu na hiyo ingine juu alipatikana bado anapaki hiyo cement. Within muda kidogo hiyo kesi ilitolewa kotini. Hata mkubwa wa KEBS akaniambia, unaona sisi tunafanya bidii, tunashika huyu mtu ameangaisha watu mpaka Isiri. Kuna mtu alikuwa amejenga mpaka 17th trolley ikaanguka yote, hata saa hii ako into coma.
Huyu mtu tunamshika, tunamleta kotini, within no time anatolewa kesi. Hata tunashindwa kushika watu. Saa ingine polisi wanafanya kazi mzuri, wanashika watu, lakini akipelekwa mbele anaachiliwa. Andi wao hata wao wanakuwa wavivu wa kushika watu. Juu kama hiyo yenye alipatikana na kama 20 lorries na wakaletwa kotini wakiwa more than 20 peoples pamoja na wafuasi wake wenye walikuwa wanatengeneza hiyo cement, wote wakafunguliwa mashtaka. Within no time akakuwa ametolewa hiyo kesi. Hata mkubwa wa KEBS akaniambia, sasa tutafanya nini? Tumeshika huyu mtu tunamleta kotini, tumemleta kotini, within no time tunapata kesi imekuwa withdrawn, anaendelea tu kutengeneza, watu wanaendelea kuumia, mijengo inaendelea kuanguka, watu wakikufa. Huyu wa hardware, after all that, watu wa KEBS Meru wakaniambia niwapeleke kwa hiyo hardware. Wakati hao wa KEBS niliwapeleka hardware, walienda wakapata huyo mama bado ako na cement fake, na wakaibeba wakaipima, ikakuwa mbaya, hadi saa hii iko kwa ofisi za KEBS, lakini hakuna, hawakumshtaki. Walipata tu cement na wakapima na wakaona ni mbaya, ikapelekwa kwa ofisi ya KEBS na hiyo ikanyamaziwa, hakuna mahali alipelekwa.
My God. Well, that is catastrophe that is awaiting to kill so many people. Guy, you know Kenya.
Banya,
Yes, villager.
Banya.
Yes, sir.
I think we are on the right on the at the right time, eh?
Mm-hmm.
Last week simiti ilisupplyiwa, unaona hizi ma concrete mix, eh?
Mm-hmm.
Zimepeleka cement around Nairobi. One of the buildings imekuwa affected ni ya Ruto huko ICD.
Mm-hmm.
Ile simiti ile concrete unajua inaendanga na concrete alafu inamwaga.
Yes.
Ati mpaka leo asubuhi ilikuwa inachotwa tu na kijiko kawaida tu, ni kama hakuna kitu inaendelea.
What?
Ingine ni hapo Westlands Panorama imemwagwa Friday na leo haijakauka. So kampuni hizi za concrete mix zimesimamisha job, na supplier alikuwa ni nani? Nasikia sijui anajiita Tafform.
What?
So this is a pandemic. Actually, it is affecting everybody, and I think this is the right time, Karemi, to get our justice.
Yeah, true. What?
So that's what
Hata president amefanyiwa hiyo kitu.
amefanyiwa hiyo, imagine Friday,
Hichi walai guy.
Guy.
imagine.
Guy. Na ni kama wako na watu senior sana wanawa protect, eh?
Mhm.
Hawezi kuwa rude hivyo na hiyo kiburi yote na hana ati haya haya powers.
Sasa kuna nyumba inabomolewa Westlands saa hii as you are speaking,
Eh?
juu alipelekewa fake. Yeah, kuna nyumba inabomolewa saa hizi juu sasa hawezi endelea kujenga.
Alma, najua jamaa nimeweka hapo. Huyo jamani ana supply, I think anamjua. Hebu mweke big screen banya.
My
Tuone kana atamjua.
Banya rĩu na nĩwe ũĩ protocol sasa tunafaa kuanza wapi?
I think huyo ndio anafanya supply.
so huyu
Mi nilikuwa nafikiria
Huyu kijana ni wa huyo mama wa hardware. Huyu kijana ni huyo wa mama wa hardware, ni kijana wa huyo mama wa hardware.
Aya.
hizo unatoa wapi hizi picha?
Wakazi ama
yeye alikuwa
Eh?
Huyu kijana ni
alikuwa involved, alikuwa involved.
Unatoa wapi hizi picha?
yeah, wanakuanga kwa hardware.
Unatoa wapi?
Yeah, wanakuwa wanauzanga kwa hiyo hardware na mama yake na baba yake, wanauzanga wakiwa watatu.
Na wamepost. Wamepost Facebook.
Oh,
Hata niko na ya baba ya
Oh, wanapost kwa Facebook
wamepost Facebook.
eh hadi nimezitoa huko.
yao.
Hata baba yake ako hapa. I think nimweke mmuone ama.
Eh.
My God.
mweke.
Eh, mweke tu, tunazichukua zote ziweke.
Majenzis haraka haraka.
Sisi ni Gen Z bana.
Tunatembea mpaka kwa hizo akaunti zao hizo za Facebook.
Tunaingia hata wameweka namba hapo. I think ni nafaa kuipost
Tumeziweka,
Wewe uko lazima
hapa.
tunaziweka zote.
tutembee.
Hatutakubali wizi bwana. Ai.
Weka zote tuziweke ziende viral by asubuhi.
So huyu ndio kijana huyo mama wanauzia watu fake. Unaona wanauzia watu fake. Wananyang'anya watu pesa.
Wanauzanga na huyo kijana anakuanga hapo kwa hardware, anauzanga na mama yake na baba yake hapo kwa hardware.
Eh,
Suzi arauga wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ reke kana NIS Ethics.
eh,
Oh, nie.
Ema, aki uko sawa.
Serikali tunyima chance.
Haraka haraka upesi.
Sisi ndio Sifuna we ikaka na ihenya maru.
Yes, sisi ni Gen Z bana. Acha nilete huyo mzee hapo na huyo mama.
Mrehe, walete wote hapa. Alafu wase, kesho mfanye, kesho kila mtu afanye
Haya.
Nani anatu screenshotia?
video to address this.
Mimi.
Eh, hebu screenshot hizi ma
Ngwĩciragia atĩrĩrĩ Banya.
Rũciũ ithuothe tuweke video, we address justice for Alma, justice for Karemi.
Ngwĩciragia atĩrĩrĩ Banya.
Eh.
Ngwĩciragia atĩrĩrĩ Priscilla.
Acha nilete picha.
Tunaweza ongea na wakili Ndegwa Njiru. Tumpatie hiyo story ndio atupatie nini advice.
Nataka moja.
Tumieni hizi picha. Screenshot hizi picha mtumie mshare.
Kila mtu afanye video kesho, alafu
Susan, tunafanya kila kitu. Susan, fanya hivyo venye unasema, screenshot hizo vitu, tuma huko. Na waambie Kuja huko.
Ah, mna screenshot, acha nilete ingine.
Kwanza saa hizi Ruto anaweza changamkia hii story juu simiti yake amefanya hiyo kitu hata yeye.
Eh.